Recho wahenga mui huwa mwema. Kundi moja la vijana linalojiita Operation Save the Youth waliokuwa waraibu wa mihadarati na pombe katika eneo la Nyeri sasa wako katika mstari wa mbele wa kuwahamasisha vijana wa Nyeri kuhusu madhara ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe kiholela. Carol Nderi alikutana na vijana hao na sasa anatuletea taarifa hii.
Wathiĩ gũkũ ndũkuhĩrĩirie tondũ
Wengi ambao huwasikiza wakitumbuiza kwa nyimbo na utani huangua vicheko, lakini wasilolijua ni kuwa vijana hawa wa kundi la Operation Save the Youth kutoka Nyeri walikuwa walevi kupindukia na wengine watumiaji sugu wa mihadarati kama bangi. Lakini baada ya mambo kuwaendea segemnege, waliamua kujiepusha na maafa zaidi. Kutana na mwenyekiti wao Matthew Mashari aliye na umri wa miaka 30. Mashari alieleza KTN namna alivyokuwa amejitumbuiza katika dimbwi la mihadarati.
Unakuta time zingine wasee wanavuta kaa ni madomu, maveve, mamiraa ziko mingi, mapombe, eh? Ndio hata mimi kuna time nilikuwa nazikulaga by the way. Na tukue good example so that wasee wakicheki yule machali alikuwa anachekigi, hizo enzi alikuwa na hajagu ama alikuwa anavutaga mabangi ama alikuwa anakunywa mapombe, sasa hizo anachekiaje? Tumechange. Si ndio?
Wanafahamu vyema kuwa vijana mara nyingi hupuuza jumbe zinazojaribu kuwashauri, lakini wanajua kuwa kupitia utumbuizaji huenda wakasikizwa.
I tried miraa but nilisikia hainifurahishi.
Ilinisaidia sana kupunguza idleness.
Kaka kila boy sasa ni mlevi yenyewe, eh?
Changamoto za kazi zipo. Chukua Kenneth Kariuki kwa mfano, jukumu lake ni kuvaa kinyago hiki kwa vichekesho. Kwanza jitande mavazi ya kike, lakini si kazi rahisi.
Nimevaa vitu mingi sana hata ukiangalia. Dakika chache tu yani, dakika chache tu hivi kiasi nasikia nikaa uko ndani ya sauna.
Anayesimamia mawasiliano ya kundi hili ni Anthony Chege aliye na umri wa miaka 30. Chege alikuwa Marekani kwa miaka 15 na alihitimu kwa shahada ya masomo ya tarakilishi, lakini uchumi wa Marekani ulipozorota alilazimika kurudi nyumbani Nyeri.
I didn't have a job over there. The opportunities were going down for IT work. Everything was being outsourced to Asian countries.
Anasaidia Operation Save the Youth katika shughuli zao, na japo nyumbani ni Nyeri, amelazimika kujikumbusha Kiswahili na Kikuyu ili aingiliane vyema na wenzake baada ya kuishi jiji la New York kwa miaka hiyo 15. Alirejea Kenya mwaka 2010.
We were involved with NACADA on that to where we volunteered. We wore t-shirts that said, "Fanya kazi, wacha pombe."
Kazi ni kazi, na wanasema kuwa hii inawapa raha, kwani kupitia utumbuizaji vijana wanasikiza jumbe zinazoonya dhidi ya mihadarati na unywaji wa pombe unaowapotezea vijana wakati katika eneo hili la kati. Carol Nderi, KTN, nikiwa Nyeri mjini.
Naona kuna mtu hapa anauliza nitakaje nikiwa nasimama na huyo mtu mrefu zaidi nchini Kenya.